Tunaongea, tuna chat fresh.
Lakini kwa nini unang'ata na kupuliza kwa dada yetu, upigi kama ambavyo unapiga kwa mastaa wengine?
Kwa
Mange ana nini hasa wewe unaogopa? Yaani unang'ata na kupuliza.
ndugu yangu Mange akikuchamba unasikia roho inatoka. Akianza mambo yake mdau namba 1. Alafu unakuta marafiki zako ndo wanampelekea kabisa. Kwa hiyo lazima unajua angekuwa labda Diamond huwezi kusema mimi nikamchamba Diamond, Diamond atanichamba tena, hapana. Kwa hiyo unakuta yule naye mchambaji mwenzetu, unakuwa kidogo unakuwa mpole
Umewahi kuchambwa na wachambaji wa Instagram? Hizi udaku nini, michambo nini?
sana sana, kwa sababu hata upande wa Zari sana sana na Wema ndo baada ya kutoka kwa Wema na baada ya Zari kuwa ile nampiga mashuti, kwa sababu sasa hivi mama mkwe wangu waga sina roho ile ya kumchamba. Yaani nimeshatoka, imeshapita. Simchambi tena.
Inaonekana kwako msanii akifanya vizuri uko mstari wa mbele sana kumsupport. Akifanya vibaya ndo inakuwa tusu sasa kwako, kwa sababu tumeona umetoka na Wema mbali, lakini sasa hivi ni mmoja kati ya mastaa ambao wanachezea sana michambo ya Kerry. Kwa nini inakuwa hivi?
Wema nilikuwa na mkubali, nilikuwa na msupport muda mrefu, yani toka zamani. Lakini kitu cha kijinga alikuja kufanya ambacho nikaona kumbe udada tatumiage akili.
Kitu gani?
Niliweka posti ya kwake na kipindi wako kwenye mapenzi na Idris. Watu walikuwa wanasema wameachana, wameachana. So nikaingia Periscope nikachukua comment nini Wema ana comment kwa Idris, sijui vaa shati unamwacha nani kifua aone sijui nini. Sasa ile nikaenda kuweka nikasema wale wanaosema mmeachana mko wapi? Ndio watu mahaba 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 ni uwe. Sasa akaja Wema akaja kucomment. Yaani sijui yani nahisi kama alichukulia kwamba mimi sitaki wale wawe pamoja na Idris.
Okay.
Kwa hiyo alivyo comment vile, afu timu Wema sasa wakachukua na timu Zari. Yeye alikuwa rafiki yake Wema, ona kiko wapi kiko wapi. Ile ikanikera nika bullshit.
Sawa. Hamisa amewahi kukudisappoint kwa namna gani? Lakini bado unaendelea kumsupport.
Hamisa bado hajawahi kunidisappoint chochote kile.
Lakini ikitokea akafanya hivyo utaacha pia kumsupport yeye na kwenda kwa msanii mwingine.
Swali gumu kishenzi.
Mapenzi yanatoka moyoni kabisa kwa Hamisa.
Sasa hivi ni sister yangu ambaye sasa hivi na yeye ananisupport. Nilikuwa na event kanishonea nguo ya, kwa hiyo yani nastaki na kabisa ni kuachana naye, yani wala kugombana naye.
Okay. Sawa. Watu wanazungumzia swala la Kerry kuwa na mahusiano. Kerry hivi, dada Kerry kweli hatongozwi? Hawa wanaume ambao wanamsumbua DM, hizo DM mbona hatuzioni kama ambavyo labda wadada wengine wanavyowasumbua mastaa wanavyowaposti? Kerry hana mpenzi? Kerry vipi? Hilo ni swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Inakuwaje? Unaishi maisha gani? Ya relationship status yako iko vipi?
Unasikia wanasema Kerry anamchamba, kila mpenzi wa msanii anamchamba, yeye ana mtu gani? No guys, tuseme tu kiufupi niko single.
Kwa muda gani sasa hivi?
Kwa muda gani? Miezi tuseme. Miezi kadhaa tu.
Au hichi kipindi cha Valentine kimeharibu mahusiano yako? Fumanizi zito.
Hapana, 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 hapana.
Imekuwaje?
Sio Valentine Day nimesherehekea nikiwa single.
Imekuwaje? Na naamini ndio Valentine Day ya ni chache kati ya nyingi ambazo zimetokea kwenye maisha yako huko single.
Kwa sababu yani bado sijapata mtu ambaye huyu nikiwa naye tutaendana.
Okay.
Yeah.
Ni nini hasa ambacho kinakutofautisha, yani kinakupa wasiwasi wa kuwa na mwanaume hasa ukisema muendani? Ni kitu gani hasa? Wewe una maisha gani na yeye huyo mtu ambaye unamtaka ana maisha gani ya tofauti ambayo hayaendani na Kerry mpaka kuweza kuwa na familia, kujenga mahusiano, kuwa pamoja?
Unajua kwa sasa hivi watu ambao tuseme wana maisha, wana nini, wananiogopa kwa sababu ya nafanya umbea. Kwa hiyo hicho kitu kinafanya wanakuja watoto wadogo wadogo, vijana vijana ambao wanatafuta maisha, wanataka hela, wale hela zangu za matangazo. Kitu ambacho sio yaani wanakuja watu kibao DM kila siku.
Vibenteni.
Kwanza nikiweka tu picha hivi. Ah, kali. Acha nikuoe. Lakini nikiangalia profile naona wale wale wa mjini. Kwa hiyo mimi nataka nikifika level fulani ambapo nitakuwa CARRYMASTORY nataka nifanye iwe brand kubwa afu iwe kazi.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakuwa akiona ile anajua ile kazi ya mtu.
Sio kwamba kwa hiyo watakuja watu ambao ni waheshima, mnajua mnafanya maisha.
Wale huwaweki wazi au unaogopa kwamba kuonyesha kwamba kumbe Kerry anatafutwa na watu wa namna fulani wakimtaka kimapenzi?
Kwanza itazidi kuniharibia kwa sababu gani? Mtu anasema na mimi niko labda, yani tunakuwa marafiki muda mrefu lakini naogopa kukutongoza utanichamba Insta. Kitu ambacho sio kweli. Yani mimi siwezi kuweka personal life yangu pale.
Sawa. Lakini umezungumza vizuri. Mwanzo watu wengi walikuwa wakimfahamu Kerry kama mbea tu ambaye anachamba na hajulikani, lakini mwisho wa siku maisha yako yakaja kubadilika, ukaweka maisha yako wazi Instagram. Kwa nini uliamua iwe vile na umepokea usumbufu kiasi gani so far tangu, yani kuna tofauti wa maisha tangu umejiweka wazi watu wakakufahamu na tangu ulivyokuwa kimya ambapo watu walikuwa hawajawahi kuona picha yako na nini, maisha yamekuwaje?
Maisha yamekuwa tofauti, niseme maisha yamekuwa na gharama zaidi kuliko mwanzo. Unajua mwanzo nilikuwa sionekani, kwa hiyo napata matangazo ambayo ni low class. Lakini baada ya kujulikana, kampuni mbalimbali wamenicheki. GSM wamenicheki, tukafanya mkataba na natangazia huu mwaka wa pili sasa. Yeah, kwa hiyo wale unakuwa kuna kampuni kubwa zinataka kufanya kazi na wewe lakini hujulikani, watafanyaje kazi na wewe? Wanaona kama utawatapeli, utawazungusha ya. Kwa hiyo baada ya kujulikana tu nimeanza kufanya kazi classic, matangazo makubwa.
Sawa. Nje na kazi kutafutwa kwa matangazo, maisha ya Kerry yamebadilika kiasi gani mara baada ya kujiweka kwenye jamii sasa kuonekana huyu ndo Kerry? Unajua nikikutana na wewe kwenye daladala sometimes naweza nikashtuka, ha, nimpana na Kerry daladala moja jamani.
Yeah, yani maisha yamebadilika automatic kwa sababu gani? Yani hata sasa hivi nikipita Kariakoo tu pale. Jana nimeenda Kariakoo, yani DM kibao, nimekuona Kariakoo, nimekuona Kariakoo. Kwa hiyo yani inaninyima hata confidence. Kwa hiyo sasa hivi nikitaka kwenda sehemu, kwanza unapendeza, alafu yani unaenda kwa kujificha ficha, labda umepiga kofia hivi au una mimi siendi tena hii sehemu, siendi.
Okay.
Kwa sababu watu unakutana na watu wengi.
Sawa. Na the way ulivyo, watu wengi wamekuwa wakijaji. Unajua kila mtu ana namna ambavyo anamjaji mwanamke kutokana na anavyomuona. Ila comments zimekuwa nyingi sana na kupita pita kule watu wanasema Kerry anenepi, umaarufu wote huu, star wote huu, jamani kweli.
Yani kusema ndugu yangu mimi kwanza bado. Ila nafikiri baada ya mwaka huu maisha yangu yatakuwa mazuri, kwa sababu kuna vitu navitengeneza, kama kuna nimnunulia mamangu kiwanja, nataka nimwamshie mjengo. Kwa hiyo yani bado natengeneza, bado na process, mwezi wa 4 nataka niagize IST. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Kerry anataka kumjengea mama nyumba, anatafuta uwanja na anataka pia kumiliki IST. Kwa hiyo msubiri sana, yeye kunenepa bana bado. So unawaambia nini hao ambao wamekuwa wakizidi, kutokana na kwamba hata mimi mwenyewe nimekuona, nimekushuhudia hapa, naona kabisa na nawaambia watazamaji Kerry ni mwembamba. Una nini cha kuambia hao ambao wanatoa comments negative kuhusiana na umbo lako?
Kwanza watu wengi wanatafuta wembamba, kitu ambacho kimenifanya hata mimi nisihangaike. Kuna unajua kuna madawa unakunywa unanenepa tu. Watu wengi wameniambia baki kwenye mwili huo huo. Haters ndo wale wanajidai mwembamba nini, kama una ngoma sijui nini. Tatizo hawaelewi. Unajua mimi hapa kulala nalala masaa sijui mawili. Sasa unene nautoa wapi?
Okay.
Yeah.
Sawa.
Huku nikiangalia umbea, huku nikiangalia DJ, kazi ya kukesha. Yaani mambo yale yale, bado tunatafuta pesa. Kwa hiyo nikikaa nikiridhika na maisha nadhani mwili utajiachia, hata nikija kuzaa bado maisha.
Okay. Sawa. Na mpango wa kuzaa, kuwa na ndoa na maisha mengine upo, na ukiwa na maisha hayo utaacha umbea?
Akaunti bado iko pale pale ndugu yangu. Hata nikiolewa.
Utampata mtoto account.
Yaani itaendelea tu vile. Hata kama nitaki na akaunti yangu bora tu asepe. Haijalishi. Yani ile akaunti inanipa amount of money kwa mwezi, yani inanipa hela nyingi sana.
Sawa. Watu hawajui.
Watu hawajui.
Ndio kwa asilimia kubwa inahusika kwa kuendesha maisha yako hapa mjini.
Yeah, inaendesha maisha. Yaani sio inaendesha maisha, shanunua kiwanja cha hela nyingi sana. Bado nimekwambia mwezi wa 4 mtanifuata, mtaona ST tu inapost post. Nilikuwa na ficha ficha, lakini ngoja sasa hivi niweke wazi. Ile akaunti nilikuwa mtu akiniuliza wewe akaunti inakuingizia shilingi ngapi? Ah, milioni tu simple. Lakini akaunti inaniingizia milioni 5 kwa mwezi yani milioni 5 kamili pap naenda kutoa.
Uhakika kabisa yani. Kila mwezi.
100%, yani bila kukopesha. Yani umbea ule nafanya matangazo nini yote. Kwa mwezi yani naenda wakala natoa milioni 3. Na kesho yake natoa milioni 2, nimemaliza milioni zangu 5 nazipeleka benki.
Soma comment wananiambia Kerry kaongeza 002 mbele.
Kwa sababu unajua watu walikuwa wananiuliza, nasema bwana milioni 2 tu, milioni 1, lakini ngoja nimeweka wazi ili watu wawe na heshima. Yaani umbea sifanyi kwa sababu tu kile kimbea mbea kilokoloko, lakini inaniingizia hela nyingi.
Umbea na UDJ?
DJ bado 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 kwa milioni 1,500,000.
Okay.
Ya, ila UDJ unabebwa na Kari. Yaani CARRYMASTORY anakuja kupiga hapa. Ina maana hela inakuwa.
Yeah. So tutoke kwenye umbea tuzungumzie kazi yako UDJ. Umekuwa ukifanya event tofauti tofauti, hatuja kuona kama labda DJ wa msanii fulani, hatuja kuona kama DJ wa kituo fulani labda cha radio na vitu vingine kama hivyo. So far unawish kufanya kazi na msanii gani kama DJ wa msanii? Kwa sababu tumeona ndio kitu ambacho sasa hivi kinakuwa. Kuna DJ kama Romy Jons, DJ wa Diamond, kuna Feru, DJ wa Alikiba na vitu vingine kama hivyo.
Ya, kwanza ni cha kwanza kabisa ni baada ya Wasafi kuisikia niliwishi nije Wasafi. Sema pale Diamond ataniita hata salamu anioni. Lakini naamini itafika tu, wakati wangu utafika na pale nitaingia. Kitu ambacho watu sijui hata kama watakuwa wametarajia na madongo yale nilikuwa napiga, lakini naishi nifanye kazi Wasafi. And mtu ambaye ni kwa msanii kwa naishi naye nifanye naye kazi ni Vanessa Mdee. Hope ataona ya Vanessa Mdee, I wish nifanye naye kazi.
Na so far kuna mipango yote ambayo imefanyika kutokana na yeye kuwa busy busy safari za hapa na pale, hamjapata nafasi ya kukaa kuzungumza hili?
Yani cha kwanza ambacho nimefurahia alikuja akaniambia unafanya promo ya nyimbo bei gani? Pale ndo tukaona sasa ukaribu umeanza. Kwa hiyo hata ni akiona interview atajua kitu ambacho nawish kutoka moyoni.
Okay. Sawa. Tasnia ya UDJ tumeona wanawake wamekuwa wachache, wako wachache sana, ni kuna uchache. Akiongezeka mwanamke mwingine tunafurahia kutokana na kwamba tunaona ongezeko la kuwa kubwa na kutoka kwako pia kuna changamoto. Ni nini hasa kinakukwaza kwenye tasnia hii ambayo unaifanya hasa kwa upande wenu nyinyi watoto wa kike? Kuna nini? Kwa sababu tunaamini hata tukifanya interview wa mahojiano na wadada wetu wa Bongo Flava huwa wanaongea kwao, wadada wanavimbiana, wakiombana si collab wana hivyo. Kwa upande wenu nini ambacho kinakukwaza hapa kwenye hii tasnia hasa upande wa ma DJ wa kike?
Mimi sijapata changamoto kwa sababu nilishatengeneza jina hapo awali. Kwa hiyo mimi na flow, ila inakuwa na changamoto hii kazi kwa sababu unafanya kazi mbili, yani kuwa DJ, ukimaliza ku DJ pale unakutaka kuna wale wa baba wanakuja bila aibu ya. Mimi nakusubiri chini hapo. Washakuja sana juu hapo.
Okay.
Kwa hiyo kama ukifanya mambo hayo mawili unakuta yani udj unalegea kwa sababu huku unakwenda kudanga kuna hela nyingi.
Okay, sawa. Na hiyo imekupa picha gani kama mtoto wa kike? Tumekuwa tukifanya interview na dada zetu wengi wamekuwa wakikataa sana hususani swala hilo la kupewa hela, kutumika na watu kama hao, hususani kupata kitu fulani. Imekujengea nini? Imekufungua kitu gani kwenye akili yako kama DJ Kerry? Naamini hujawahi kukutana na hichi kitu.
Nilipokuwa naanza uandishi, wanao kwenye uandishi niliambiwa hivyo hivyo, lazima utoe rushwa ngono ndio uweze kufanikiwa. Mimi nikasema hapana, yani hata iweje, kama ni kazi nikikosa fresh, Mungu ataongoza huko mbele. Basi nikaja kufungua page yangu hiyo nikaanzisha fresh. Yaani sasa hivi huwezi ukaja na rushwa ngono ukaniteka.
Imekufundisha nini? Imekufungua nini? Umejua nini? Yaani na ukipicture na wadada wengine ambao walikuwa wakihasa kutafuta maisha kwenye namna tofauti tofauti za sehemu ambazo wapo, inakupa picha gani?
Kujiamini tu yani na kujithamini mwanamke. Wewe kama ukiamua kudanga unadanga, lakini ukiamua unafanya mambo yako, bwana mimi hapa natafuta kazi ya uandishi na anapokuja wewe mkatae tu, maisha yako mbele, yani utafanikiwa mbele. Sasa hivi wananitafuta wao niende tena nirudi kwenye uandishi. Hawaniwezi kunipata.
Okay, sawa. Lolote ambalo Kerry sijamuuliza na anataka kushare na watu ambao wanamtazama kupitia Wasafi TV ni lipi? Hebu liweke wazi hapo.
Juma Lokole.
Twende hapo kwa Juma Lokole.
Kwanza huyu mshikaji sijui yani simuelewi elewi. Kwa sababu gani? Yule kwanza ni cha kwanza ambacho nimeona ameweka biashara yake ya mchele ile. Nili comment yani kitu kizuri, message nzuri ya kumtia moyo, lakini ilipokuja kwenye kazi yangu ya udiji afa akaleta dharau. Alinishangaza kweli, nikaamini huyu kweli.
Ilikuwaje?
No, alikuwa amecomment, alikuwa amepost clip. Akasema DJ wembamba, akasema yule DJ mkomavu sijui, kitu ambacho ya sikukipenda kwa sababu ile ni biashara yangu, ni kazi yangu nafanya, huwezi ukaidharau.
Okay.
Inaniingizia pesa, Inanisogezea, inasaidia pesa, inanisaidia kumtunza mama yangu, alafu naidharau.
Juma, Kerry ana ujumbe bana kukufikishia hapa. Hebu msikilize vizuri kwa makini. Zote ni kazi, unauza mchele anafanya UDJ.
Yeah. Nilikuwa nakuheshimu lakini sasa hivi nimekuchukulia kama amnazo. Wote tunatafuta maisha, eh? Kwa hiyo tutakapokutana lazima kipigo kiko pale pale.
So umempangia kipigo kabisa Juma Lokole.
Yeah, hata kama sio mimi lazima tukichapo. Yaani usiombe yani tukakutana sehemu, lazima vurunguti liwepo.
Umewahi kugombana na mtoto wa kiume mara ngapi?
Shule mimi ndo nilikuwa mkorofi shule. Lakini
Kwenye ukubwa huu ambao unajielewa, ustaa huu wa Kerry.
hapana, no, sijawahi ugomvi nimepunguza.
So Juma Lokole atakuwa ni mtu wa kwanza.
Yani nimempania, alinikera kishenzi.